Hewani ni kipindi cha shule ya Sabato ambayo ni Sabato kabisa ya pekee ya tarehe 17 mwezi wa kwanza 2026. Itasimamiwa nami Isaac Gabriel, lakini ninashirikiana na mwenyekiti mwenzangu ambaye ni
Kwa majina naitwa Teresa Mjukuu wa Mleke. Tunakusihi sana msikilizaji wetu katika kipindi hiki cha shule ya Sabato tunapohitimisha kuelekea kipindi kingine cha mgawanyiko, endelea kuwa pamoja nasi ukitufuatilia kupitia Kabengo TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kipindi sasa kizuri cha shule ya Sabato. Niwalike wote tusimame na wimbo wa namba 80 na mwimbishaji akiwa mbele. Wote kwa furaha tusimame tuimbe wimbo.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu, wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya, zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize fungu la ukariri. Nasema, kwa maana mimi kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi 1 fungu la 21. Tupige magoti tuombe.
Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ulinzi wako mwema. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipofunga Sabato iliyopita hadi muda huu, jina lako litukuzwe.
Amina.
Kipindi hiki cha shule ya Sabato tunakiweka mikononi mwako, utuongoze vipindi vyote vitakavyoendelea uweze kuvibariki. Muda na masaa tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba kwa jina lako Yesu, amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Tupungiane mikono. Bwana ni mwema na wakati wote. Ni sabato nzuri sana ya tarehe 17 ya mwezi wa kwanza ambayo ni sabato ya kipekee kabisa. Ni kipindi kizuri sasa cha mkuziaji kwa siku ya leo, aweze kutupatia ni nini ambacho kinajiri katika siku ya leo ambayo ni sabato ya pekee. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Tusikilize ukuziaji. Ni Sabato ya 3 Januari 17, 2026. Somo linasema faida ya vikosi hai vya utendaji wa shule ya Sabato. Linaanza kwa kusema, kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu, akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote na mitungi isiyo maji, akatia mienge ndani ya hiyo mitungi. Wafilipi 7 fungu la 16. Mungu amekuwa akitumia vikosi katika utendaji wa kazi ili kupata ushindi katika utekelezaji wa kazi yake. Tunapoligawanya kanisa katika vikundi vidogo vidogo vya utendaji wa kazi na kujifunza neno la Mungu, kutakuwa na kanisa lenye nguvu. Vikosi vya shule ya Sabato vikiimarishwa na kusimamiwa vizuri, Ni mojawapo ya nyenzo za kuifanya kazi ya utume isonge mbele kwa mafanikio makubwa. Baadhi ya mambo yanayoweza kuletwa na vikosi hai vya utendaji kazi wa shule ya Sabato. Moja, kumshirikisha kila mmoja, maana kila mwanakikosi analo jukumu analotakiwa kulitekeleza na kulitolea taarifa. Mbili, kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu na kuwa mwaminifu kwa Mungu ili kuongeza mapato ya kanisa. Tatu, kuishi kama familia na kusaidiana katika hali ya mapito magumu na machungu. Nne, kurejesha waliorudi nyuma na kuwafanya wadumu kanisani. Tano, kuimarisha na kutunza washiriki wasirudi nyuma wala kupotea. Sita, kujifunza maandiko kwa urahisi na kumfanya kila mshiriki na kumfanya kila mmoja kushiriki kikamilifu. Hivyo vikosi vya shule ya Sabato ni mpango wa Mungu asiyekosea katika ujenzi wa kanisa lake. Hebu kila kanisa lihakikishe kuwa vikosi vya shule ya Sabato vinaimarishwa na kusimamiwa vyema. Shule ya Sabato bila kusaidiwa kwa kuelekezwa na kwa mafundisho ya kanisa. Hebu kila muumini awe mjumbe wa kujenga shule ya Sabato imara. Mwisho wa ukuziaji, na Bwana awabariki.
Amina.
Asante, asante. Kipindi kilichoko hewani, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa Rugese, ni kipindi cha shule ya Sabato ambacho kinaruka hewani kupitia Kabengo TV. Unayetutizama na unayetusikiliza kupitia Kabengo TV, kanisa yetu ya Waadventista wa Sabato, tukitokea katika kanisa la Rugese. Ukitufuatilia usiweze kujiuliza kanisa la Rugese linapatikana wapi? Linapatikana katika filidi yetu ya Bukoba, kanda ya Biharamulo, mtaa wa Mizani, kanisa la Rugese. Hivyo tunapoenda kupata kisa kupitia utume, baada ya hapo tutapata ukuziaji. Ambaye amesoma ukuziaji, tunapata mtumishi mmoja wa Mungu anaelezea maana ya ukuziaji ni nini. Hivyo nitapenda kumkaribisha Isaac aendelee kwa ajili ya kuwaweka sawa watumishi wa Mungu kwa ajili ya ukuziaji. Karibu Isaac.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni muda mzuri sasa wa kumkaribisha au kuwakaribisha wale wote ambao wamejiandaa kwa ajili ya kutuletea kisa cha nchi za mbali. Karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Na somo linasema hatua muhimu za mabadiliko. Linamzungumzia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Theodari. Theodari alikuwa akiishi katika kisiwa cha tropiki kilichokuwa kikimilikiwa na Ufaransa. Theodari ni mtoto mdogo sana kati ya watoto 12 katika familia inayompenda Kristo. Yaani ilikuwa familia yenye upendo na Kristo. Theodari tangu alipokuwa mtoto mdogo sana alikuwa akihudhuria kanisani mara kwa mara. Lakini Theodari alipokuwa kijana, yaani alipofika form 4 na form 6, alianza kuwaza mawazo tofauti. Lakini alijua mawazo hayo yanaenda kumpeleka mbali na Kristo. Theodari alipojua hayo, Theodari alianza kufanya hatua, lakini hatua zile hazikupata mafanikio. Mwishoni mbeleni, Theodari alianza kuwa mraibu, yaani alianza kuvuta bangi, yaani kwa ufupi alianza kutumia madawa ya kulevya. Lakini Jumapili moja Theodari alipotoka kanisani, Theodari alianza kutafuta Biblia. Theodari akaitafuta Biblia, Theodari alitafuta Biblia, lakini mwishoni Theodari aliipata ile Biblia. Theodari alikaa chini na kuanza kusoma mwenyewe. Tusikilize kitu kingine ambacho kilijiri katika Theodari. Nini kilifuata? Mimi nilikuwa wako msomaji wa kisa namba 1, namba 2 huyu hapa.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Kisa kinaendelea na kusema, Theodari alipoanza kujifunza Biblia mara ya kwanza haikuelewa kabisa, lakini kadri alipoendelea kujifunza ile Biblia ndipo kitu kilipomvuta na akaanza kuielewa. Alipoielewa akaenda mtaani akaanza kuwafundisha watu wengine.
Lakini sio kila mtu aliyokuwa anamfundisha Biblia alikuwa anaikubali. Wengine walikuwa wanakubali, wengine wakiwa wanakataa. Siku moja Theodari akiwa shuleni, mwalimu wake alimwadhibu vikali kutokana Theodari kwa sababu aliulizwa swali ambalo linahusiana na Biblia. Theodari hakukata tamaa. Alipokuwa akirudi nyumbani, aliendelea kujifunza Biblia na kukaribia karibu na Mungu. Siku moja, kitu ambacho hakikutarajiwa, mwanafamilia mmoja Mwadventista Msabato alimkaribisha Theodari kwa ajili ya kujifunza Biblia kanisani. Theodari hakukataa, alienda kwa mwanafamilia huyo, wakaanza kujifunza pamoja. Pia na siku nyingine walienda katika mahubiri ya Waadventista wa Sabato, wakaendelea kujifunza. Theodari alifurahiwa na mafundisho yale, pia akamgusa moyoni kusogea karibu na Mungu. Siku nyingine palitokea ubatizo kanisani huko. Theodari aliamua kujitoa kwa Mungu kwa msaada wa mchungaji wema na washiriki wengine. Theodari alibatizwa tarehe 9 Juni 2019. Mnasemaje?
Amina.
Theodari, kwa sababu hapa mweleza kisa namba 1, alikuwa hapo mwanzoni kipindi yuko kijana mkubwa, alikuwa anatumia madawa ya kulevya, yalikuwa yamemwathiri kiafya. Kwa hiyo alikuwa anaenda kupima ili aweze kuchunguza afya yake, lakini kadri alipokuwa anaenda kupima, Mungu alikuwa amemwacha peke yake. Alikuwa Mungu amemsamehe, pia amemtia moyo. Theodari kutoka kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya, sasa hivi ni mtumiaji mzuri wa Biblia. Mnasemaje?
Amina.
Kisa kinaendelea na kusema maisha yake yana mwelekeo mpya, moyo wake una kusudi jipya, na kauli mbiu yake inabainisha kila kitu: mtumaini Mungu. Asante kwa sadaka yako ya 13 ambayo itakuwa na matokeo ya kudumu katika maisha ya watu kama Theodari. Sadaka yako ya ukarimu itasaidia kuanzishwa kwa kituo cha mvuto kule Wales ambacho kitasaidia Waadventista kujenga madaraja ya ufahamu na urafiki wa watu waishio katika eneo la New Caledonia. Huu ndio mwisho wa kisa na Mungu awabariki.
Asante, tumemaliza kipindi cha utume. Na sasa Isaac, naomba uniambie kipindi kinachofuata ni kipindi gani ambacho tunaenda nacho kwa sasa?
Kipindi hewani ni kipindi cha mapumziko mafupi ambayo tunaenda kupata burudani fupi ya wimbo. Lakini kabla hatujapata burudani fupi ya wimbo, kwamba tunapokuwa tukisikia habari hizi za visa, ni visa ambavyo tayari vimekwisha kutokea na ni visa halisia ambavyo vimeweza kutokea katika nchi hizo za mbali.
Na kabla hajasimama watumishi wa Mungu kwa ajili ya mapumziko, ni kupende kukwambia ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji Kabengo TV, sasa tuko sehemu ya tatu ya shule ya Sabato, na hivyo tupate mapumziko kama alivyosema mwenyekiti Isaac. Karibuni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mapumziko, tupumzike na baadaye tutaendelea. Karibu sana.
Kipindi kizuri cha shule ya Sabato kimekwisha anza, ndugu washiriki, tumkaribishe Roho Mtakatifu awe ni mwalimu wa kipindi hiki. Hebu washiriki, inueni mioyo kwa kipindi hiki cha shule ya Sabato. Shule ya Sabato inanena mengi yatakayoweza kututayarisha. Wahi wahi ndugu, usije kuchelewa, mkuzaji yupo pia waimbaji, mjumbe wa somo la nchi za mbali, karibu mpendwa ukasikilize. Hebu washiriki, inueni mioyo.
Kwa kipindi hiki cha shule ya Sabato. Shule ya Sabato inanena mengi yatakayoweza kututayarisha. Tugawanyikapo kwenye madarasa, tumwombeni Roho awe ni mwalimu. Tuwakaribishe wageni wetu, mibaraka tele tutaipokea. Hebu washiriki, inueni mioyo kwa kipindi hiki cha shule ya Sabato. Shule ya Sabato inanena mengi yatakayoweza kututayarisha. Hebu washiriki, inueni mioyo kwa kipindi hiki cha shule ya Sabato. Shule ya Sabato inanena mengi yatakayoweza kututayarisha.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupata mapumziko mafupi, tukiburudika na wimbo ambao unatuandaa kwa ajili ya shule ya Sabato, nimkaribishe mwenyekiti namba 2 atueleze kipi kinajiri.
Kipindi kingine nitaweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mariko Sedekia. Hebu tuambie katika ukuziaji umechukua nini ambacho unaweza ukawaelezea watumishi wa Mungu wanaotutizama kupitia Kabengo TV?
Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote Bwana ni mwema.
Hapa katika ukuziaji nilichoelewa pale, tunachukua pale mfano kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 7 na fungu la 16. Tunaangalia ni jinsi gani Gideoni alivyogawa vikundi vitatu. Katika wale watu 300 waliokuwa wakienda vitani, Mungu alimwambia wagawe katika vikundi vitatu, watu 100, kundi la pili 100 na kundi la tatu 100. Na wote walikuwa wakiongozwa na Gideoni. Gideoni aliongozwa kundi moja la watu 100. Hapa ni mfano tosha katika vikundi vyetu vya shule ya Sabato. Tunapokuwa katika migawanyiko na katika ile migawanyiko yetu katika vile vikundi vya madarasa, tunapokuwa pale, kila kikundi kinahitaji kujua kwamba mwanakikundi mmoja ana hali gani, na kama hajahudhuria ni kwa nini asihudhurie. Yule kiongozi inabidi wewe na kiongozi mmoja anaweza kukusanya taarifa zao. Hata kama ni mgonjwa, inabidi ajue taarifa za yule mgonjwa, ametumia dawa au hajatumia dawa, amepata maombi au hajapata maombi. Hata mwingine kundi lingine linaweza kutambua kwamba au amesafiri au hajasafiri. Ni lazima atambue ni kwa nini hajafika katika kundi hili, na kila mmoja inabidi ajihusishe. Katika kanisa letu la Rugise, ningewaomba viongozi wote wawe pamoja nasi katika kuandaa hivyo vikundi ili Mungu apate kutukuzwa na tusipate kufeli katika ibada zetu. Niombe tupate kushirikiana kwa pamoja na kila mmoja anapokuwa anapangwa katika kikundi au katika kikosi asiache kutoa ushirikiano. Asante.
Asante Mariko Sedekia. Sasa ndugu mshiriki unayetutizama kupitia Kabengo TV na mshiriki wa Rugese, sasa tunaenda kipindi kingine cha kupata taarifa katika ya wiki nzima ni kipi kimefanyika kwa washiriki. Lakini unapotizama kipindi hiki ndugu mshiriki, usisahau sana kufuatilia mafundisho ya Waadventista wa Sabato. Usikalie kutizama tu, bali chukua kitu pale ujifunze ni kipi unachukua pale, na kisha utafanya maamuzi kama hujaweza kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunakukaribisha sana unapotizama kipindi hiki. Sasa ni kipindi kinachoruka hewani, ni kipindi cha taarifa. Niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Teresia Innocent. Tuambie katika taarifa wanaotutizama, taarifa inahusu nini?
Bwana ni mwema washiriki, wakati wote.
Bwana ni mwema.
Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha katika shule ya Sabato ya leo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ifuatayo ni taarifa ya Sabato ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026. Lakini taarifa hii nimeweza kuiunda kwa kuangalia uhai wa taarifa ya Sabato ya tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025, nikiangalia udumavu na ukuaji wa kiroho kuanzia katika mahudhurio na mpaka huduma yangu kwa Yesu na taarifa nyingine zinazoendelea. Kwa hiyo ninakuomba utege masikio uangalie ni wapi tulipokwama, ni wapi tulipoinuka, ili tuendelee kutia nguvu pale ambapo tunachechemea na hatimaye tulete uamsho katika kanisa letu na jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Basi ninaanza kwa kuangalia mahudhurio ya walimu. Tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026 walimu waliowahi kipindi cha shule ya Sabato walikuwa ni wawili. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Nikiangalia tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025 walimu walioanza kipindi walikuwa 15. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tunaregea. Tunatakiwa kuhimizana, tunatakiwa walimu kuhudhuria darasa la lesoni la walimu ili tuweze kupata kile cha kuweza kupelekea kwa washirika. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kipindi cha shule ya Sabato kama kawaida huwa kinaanza saa 3:15, lakini tunaangalia mahudhurio kwa kweli yanakuwa hafifu. Tuamke, tuamke, siku ya Sabato sio siku ya kufanya kazi. Kiangalia mwaka jana waliowahi mibaraka ya Sabato tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025 walikuwa 107. Lakini tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026 walioweza kubahatika kuwahi mibaraka ya shule ya Sabato walikuwa 149. Tunaangalia hapa ni wapi tunakwama. Ndio maana nimesema siku ya shule ya Sabato ni siku ya kujiweka mbele za Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuamka. Hata hii idadi ya tarehe 10 mwezi wa kwanza hairidhishi kwa sababu tuko washiriki 290 na kitu. Tunatakiwa kuwahi mibaraka ya shule ya Sabato ili tuweze kupata mibaraka kanisani na hata katika familia zetu. Bwana ni mwema wakati wote. Basi tunaendelea katika kipindi cha huduma yangu kwa huduma kwa jamii. Tunaangalia watu waliosaidiwa tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026 walikuwa ni watu 14 na idadi ya nguo zilizotolewa zilikuwa 2, na tukiangalia idadi ya fedha ya thamani ya chakula ilikuwa Sabato iliyoisha, lakini kwa Sabato ya 2025 fedha na thamani ya chakula kilichotolewa, usomaji wa Biblia, waliosoma lesoni kwa mpango walikuwa ni watatu tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026. Na tukiangalia waliosoma lesoni kwa mpango 2025 walikuwa ni watu 10. Waliokuwa na roho ya unabii walikuwa ni watu 9 2025. Lakini tukiangalia 2026 wameongezeka waliokuwa ambao walio roho ya unabii au kesha ni watu 20. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa, hata hivyo tunatakiwa kuongeza kusoma roho ya unabii pamoja na kesha la asubuhi, kwa sababu kati ya washiriki 290 na kitu haiwezekani kanisa liwe na kesha la asubuhi washiriki wasome watu 20, na sisi tuko wapi? Jiulize mimi na wewe tunakwenda wapi? Kwa sababu kesha la asubuhi ndio imani msingi na ndio msingi wa kujua kwamba leo Mungu anazungumza na nini na tunatakiwa kufanya nini. Nimeiandaa kwa ufupi. Mungu awabariki.
Asante. Na tumepata taarifa ndio hiyo. Tizama kupitia Kabengo TV, tunakuomba wewe ambaye hujajiunga na kanisa letu la Waadventista wa Sabato, kama utapendezwa, tunakuomba ujiunge ili kusudi tuweze kuendesha injili ya Yesu, na tunakukaribisha sana katika ibada zetu. Mwenyekiti namba 1.
Naam.
Katika hii taarifa na katika wasikilizaji wanaotutizama kupitia Kabengo TV, unawaambiaje kwa ufupi?
Kitu ambacho nawaambia ni kwamba kwa taarifa ambayo tumesikia, kuna sehemu ambayo tunapelea na kuna sehemu ambayo jina la Bwana linatukuzwa.
Amina.
Kwa hiyo kitu ambacho nawaambia ni kwamba sehemu ile ambayo unaona kabisa tumepelea, hebu sasa tumuombe Mungu atupatie nguvu kwa ajili ya kuendeleza kuifanya kazi ya Bwana.
Amina.
Lakini mwenyekiti namba 2 ni kwamba kipindi hewani sasa ni kipindi cha utambulisho kwa wale ambao tumeweza kudumu katika siku ya leo.
Yeah. Ndio. Yeah, mimi nipende kukwambia tu kufuatana na muda wetu, unaweza ukamtambulisha mmoja baada ya mwingine akiwa anawapungia mkono. Unamtaja jina alafu anapunga mkono kufuatana na muda wetu. Karibu mwenyekiti.
Aliyetusomea ukuziaji wa siku ya leo asimame atupungie mkono,
Bwana ni mwema.
Wakati wote. Huyo hapo anaitwa
Janet Mika.
Amina, anayefuata
Lakini waliotuletea somo la tume za nchi za mbali wasimame nao watupungie mkono
ndio wakati wote.
wakati wote.
Nao wanaitwa
Huyu anaitwa ni Seti Wilbert. Huyu hapa ni Sabato Yohana.
Sabato Yohana. Hebu simama.
Simama wapungie mkono watu wa Mungu.
Huyo ndiye Sabato Yohana.
Aliyetuletea fungu na ombi,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Amina. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa ni Masa Hosea.
Masa Hosea. Karibu.
Aliyetuletea taarifa
Twaenda.
Anga za juu.
anga za juu,
Barikiwe.
Amina.
huyu anaitwa ni Teresia Innocent.
Amina.
Aliyetupa habari fupi kwa ajili ya kuziaji asimame atupungie mkono.
Wakati wote.
Huyu sasa yeye anaitwa ni Mariko Sedekia.
Mariko Sedekia.
Lakini aliyepiga simu mbinguni asimame atupungie mkono
Ndio. Wakati wote.
wakati wote. Huyu anaitwa ni Esther Elia.
Esther Elia.
Lakini pia tusisahau kwa wale ambao mnatufuatilia katika mtandao wa kijamii Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, YouTube. Tufuatilie, nyuma ya kamera ni Kabengo TV. Tusisahau kushare, kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Amina, amina, amina. Nami niliyekuwa mwenyekiti namba 2 kwa majina naitwa Teresa Mjukuu wa Mleke, nikiwa naye Isaac Mwana ya.
Wa Gabriel.
Na kabla hajasimama mkurugenzi, tuombe. Nipende kuwakaribisha washiriki wote tusimame tuombe, na tutakapotoka huku mbele yenu ndipo atasimama mkurugenzi kwa ajili ya matangazo. Karibuni.
Asante.
Isaac, karibu kwa kuomba.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja nasi wakati wa kipindi cha shule Sabato kinaanza, haukuweza kutupungukia, jina lako litukuzwe.
Amen.
Ni muda mzuri sasa wa kipindi kingine. Uongozi wako wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika kipindi hicho cha mgawanyiko. Endelea kuwa pamoja nasi, ndivyo tunavyoomba na kuamini kupitia jina la Yesu, amina.
Amen. Kipindi kinachofuata sasa ni kipindi cha kumkaribisha mkurugenzi. Tukishatoka huko mbele, mkurugenzi atasimama kwa ajili ya matangazo. Tunaomba uendelee kutufuatilia kupitia kanisa letu la Rugese ambalo linapatikana katika mtaa wa Mzani ya Biharamulo, filimi yetu ya Bukoba katika mkoa wa Kagera. Karibuni, asanteni, bye bye.